Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inatoa taarifa kwa umma kuhusu kusitisha ratiba za mabasi 9 yaendayo mikoani ambayo yanaanza safari zake saa 9 alfajiri. Tunatoa taarifa hii leo tarehe 19 Juni 2023. Kwa mujibu wa kifungu cha 5(1) cha sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura ya 413, mamlaka imepewa jukumu la kutoa, kuhuisha na kufuta vibali na leseni za usafirishaji. Lakini pia kifungu cha 6b kimeipa mamlaka wajibu wa kukuza usalama wa sekta zinazodhibitiwa, ikiwa ni pamoja na usalama wa watumiaji wa huduma wa sekta zinazodhibitiwa. Ili kutekeleza vema eneo hili kwenye vyombo vya usafiri wa umma, mamlaka imepewa kanuni ya usafiri wa leseni za abiria ya usafirishaji wa magari ya abiria ya mwaka 2020 ambayo ilikuwa tangazo la serikali namba 76 la tarehe 7 mwezi wa pili 2020. Hivi karibuni kumekuwa na matukio kadhaa ambapo mamlaka imeweza kuzithibitisha kwa baadhi ya watoa huduma ambao wamekuwa wakienda mikoani mabasi yao yakichezea mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi, yani vehicle tracking system, na pia kusababisha mabasi hayo kuwa na mwendo kasi ambao ni mkubwa kuliko ule ambao unaruhusiwa kisheria. Lengo lao ni kufika haraka katika vituo. Pia kwa kutumia fursa ya ratiba ambazo tumezirekebisha hivi karibuni, mabasi kuanza saa 9 alfajiri, watoa huduma hao pia wametumia fursa hiyo ya kufanya hayo mashindano ya kuwahi katika vituo, na huko wanapokwenda wako wananchi waliobashiri kwamba fulani atawahi kufika, kwa hiyo wakacheza kamari au wanaita betting kwamba nani amefika wa kwanza siku hiyo. Takriban wiki mbili sasa kumekuwa pia na taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya jamii ambapo mabasi ya Ally Star, Katarama Express na Isamilo yamekuwa yakionekana yakishindana katika kufika vituo hivyo vya mabasi, na basi lililoshinda lilionekana likimwagiwa maji na kushangiliwa na wananchi. Hapana shaka hata wale wananchi waliobashiri kwamba basi gani litawahi ili wawe washindi katika hiyo walivyobashiri, walishinda hiyo kamari ambayo haikuwa rasmi, na pengine pia waliweza kupata ujira wao. LATRA kwa kuzingatia jukumu lake la kukuza usalama wa sekta zinazodhibitiwa, ikiwa ni pamoja na usalama wa watumiaji wa huduma za sekta zinazodhibitiwa, haiwezi kuacha matendo haya hatari yenye kuhatarisha usalama wa maisha wa watu pamoja na mali ziweze kuchezewa bila kuchukua hatua. Hatuwezi kukaa kimya. Kanuni ya 27(2) ya kanuni za leseni za usafirishaji wa abiria ya mwaka 2020 inaipa mamlaka yetu uwezo wa kusitisha leseni za watoa huduma ambao wanakiuka utaratibu na kusababisha hatari au kusababisha kutokuwepo kwa usalama wa usafiri barabarani. Lakini kabla hatujatumia kifungu hicho cha 27(2) cha kusitisha leseni, tunahakikisha kwamba tunatoa elimu kwa watoa huduma ili wasiende kinyume na sheria, wasiende kinyume na kanuni, wala wasiende kinyume na taratibu. Lakini pia pale ambapo tunatoa elimu na bado watoa huduma wanaonekana kutotii, tunachukua pia hatua nyingine muhimu ambazo tunafikiri zitamsaidia kujirekebisha kabla hatujaenda kwenye kusitisha huduma hizo. Hivyo kutokana na haya yanayotokea kwa hizi kampuni mbili za Ally Star na Katarama Express ambao huko nyuma tumeshajitahidi kuwarekebisha, kuwapa elimu, lakini pia tumewatolea taarifa zao kwenye taarifa kwa umma kuhusu huu mwenendo wao wa kufanya ushindani. Tumeamua kusitisha ratiba zao za safari zinazoanza saa 9 alfajiri kwa sababu tumeona wanaitumia vibaya fursa hii ya kuanza saa 9 kamili alfajiri. Haya mabasi ambayo tumesitisha 9, mabasi 6 ni ya Ally Star ambayo ni zenye namba za usajili T346 EBF, T947 EBF, T 948 EBF, T 354 DXS, T 357 DXZ S, T na T 360 DXS. Na mabasi matatu ni ya Katarama Express yana namba za usajili T 835 EBR, T 836 EBR na T 212 ECR. Mabasi hayo sasa yanapaswa kuanza safari saa 12 asubuhi kuanzia Jumatano tarehe 21 Juni 2023. Tumetoa siku moja ya tarehe 20 ili wananchi wapate hizi taarifa na kupanga safari zao vizuri, wasije kuwa walishakata tiketi wanafikiria kuondoka tarehe 20, vinginevyo tungesitisha kuanzia kesho. Kwa hiyo tarehe 21 Juni ndo wataanza hizo ratiba mpya na zile ratiba za zamani hazitatumika. Kampuni ya Isamilo ambayo walionekana katika hizo taarifa kwenye mitandao ya jamii, kwa sababu matukio yao hayajakithiri kama ilivyo kwa Ally Star na Katarama, yeye tunampa onyo kali na la mwisho. Yeye na wengine wote ambao tuna taarifa zao wanaingia katika ile onyo la mwisho. Baada ya taarifa hii, ina maana yote ambaye atakuwa anaendelea kufanya mchezo huu tutachukua hatua stahiki. Aidha, tunawakumbusha wananchi kutoshabikia vitendo vinavyohatarisha usalama na uhai wa abiria na watumiaji wengine wa barabara. Tunawakumbusha pia madereva na wamiliki wa magari haya kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utoaji wa huduma katika usafiri wa umma. Mamlaka ya usafiri ardhini kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, tutachukua hatua kali kwa madereva wote watakaobainika kufanya vitendo vinavyokiuka sheria, taratibu na kanuni, ikiwa ni pamoja na kuwafutia leseni za udereva na kuwafikisha mahakamani kwa hatua zaidi. Asanteni sana.
DG, tunaomba urudie hapo mwisho.
Aidha, tunawakumbusha wananchi kutoshabikia vitendo vinavyohatarisha usalama na uhai wa abiria na watumiaji wengine wa barabara. Pia tunawakumbusha madereva na wamiliki kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utoaji wa huduma za usafiri wa umma. Mamlaka kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, tutachukua hatua kali kwa madereva wote watakaobainika kufanya vitendo vinavyokiuka sheria, kanuni na taratibu, ikiwa ni pamoja na kuwafutia leseni zao za udereva na kuwafikisha mahakamani kwa hatua zaidi. Asanteni sana.